Platform Show. Platform Show.
Wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, karibu kifata kituo chako hiki pendwa ambacho kimekuletea habari tofauti tofauti za michezo, kiburudani na za kijamii. Na leo hii bana, nimealikwa tena kwa mara nyingine kwenye Msondo, moja kati ya sherehe ambazo kwenye jamii ya Kiswahili ni maarufu sana na huwa zinaburudisha, zinafunza, vile vile inakuwa ni kwa ajili ya kumwandaa bi harusi katika hali ya kuweza kumpeleka kwa mume wake akiwa yupo tayari, yupo vizuri, amekamilika. Na nipo na mwandaaji ambaye amehusika namna moja nyingine au kwa asilimia kubwa mpaka hii sherehe inakuja kufanyika. Yeye ndio aliyenitafuta na amenialika kabisa niweze kukuletea matukio yote ambayo wewe kama wewe umekuwa ukiyapenda kwa muda mrefu, na comment zenu huwa naziona sana. De papa, habari za jioni.
Salama, alhamdulillah. Ipo vizuri sana, afu nina furaha leo ya kaka kuoa.
Kaka
Na
bana, afu hii umeifanya kitofauti sana au kwa sababu ni ya kaka
lazima iwe tofauti, maana ni damu moja, afu kakaangu kipenzi. Sio kama hii nilikuwa nikisubiri kwa hamu.
kabisa?
Naam.
Na umefanya mambo makubwa sana, hongera sana kwa sababu vitu ambavyo umevifanya ni tofauti na sherehe ambazo huwa mimi nakuona. Unaona? Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo nimeona ni tofauti ni pale ambapo watu wanakuja kutunza. Unakuja kutunza, unapewa kinywaji na mazagazaga fulani hivi ya kutafuna, yani. Sijui umeitoa wapi.
Unaona mimi ni Depa sindano ndogo ninayoshona koti kubwa kubwa. Lazima siku zote nabadilisha, yani nabadilisha tukio. Maana naitwa Depa sindano ndogo ninayoshona koti kubwa kubwa. Ndio maana kila shughuli ikiwa yangu naenda nabadilisha mfumo, naleta kitu chenye kilikuwa yani hakijaongezeka Bujumbura, yani naenda naipanua Bujumbura.
Hapo watu wanaweza kujiuliza, Depa tumemzoea kwenye sherehe zile za VIP, VVIP, unakuta kiingilio, lakini kwenye msondo Depa umefilisika.
Hapana, wanakwambia hasara, hasara roho, pesa makaratasi. Siku zote usifanye kitu na hesabu nitaomba wala nitapoteza. Katika shughuli ya kaka yangu nilipojipanga, nilisema nataka kakangu afurahi na miongoni dunia nzima ipate kushuhudia harusi ya kaka yangu. Yaani na msondo, harusi zote wanafanyaga misondo, lakini huyu msondo wa leo na imani wote waliokuwa kwenye msondo wako na hadithi ya makwao.
Alafu vitu vingine bana, mimi ambavyo nimekuja nimevinote au nimejaribu kuangalia, msondo huu una tofauti kidogo na misondo mingine, kwa sababu tumefanya mahojiano na bi harusi, lakini utaona misondo mingine nikialikwa bana, mimi naminywa bi harusi siongei naye. Sasa sijui wewe una ujasiri gani mpaka bi harusi?
Mimi ujasiri ninao, kwanza bibi harusi kwanza na mhukumu mimi. Maana mke wa kaka yangu ni mke wangu na mimi. Na ndio maana nimejivunia kile kitu, nikamwambia mama harusi ahoji na ahojiwe na ajibu. Maana shughuli hii hakulazimishwa. Wala kaka yangu hatujamlazimisha wala tukumchagulia mchumba kumwambia muoe fulani. Walitongozana wakiwa wenyewe na wakaja kutushughulisha sisi. Na sisi tukasema jambo la heri lazima tufanye ka kitu kadogo tufurahishe watu.
Na naambie Depa mama. Bana, mimi nataka nikukumbushe soma sehemu ambapo nilikuwa tumekupost, baadaye wakawa wanazungumza, mbona huyu kaka anaongeaga sana, huyu kaka na maneno haya, maneno huwa anatoa. Depa, mimi nataka unipe siri haya maneno ambayo unazungumzaga wewe.
Labda ungeniuliza naongea kivipi? Mimi huwa sio kusema eti nina maneno. Maneno yapo kwenye kanga, maneno yapo kwenye kawa. Alafu kitu kingine kunaambia eti nikupe siri. Hakuna siri ya kweli bila kifo.
Kuna siri ya kweli bila
Bila kifo. Siri ya kweli ni kifo. Maana hakuna siku yenye mtu utajua siku utakufa.
kweli, yaani hakuna siri nyingine zaidi ya
Kweli. Hakuna, sikudanganye mtu eti yule ana siri yangu. Hapana. Mwenye siri ni Mwenyezi Mungu. Unatembea, umeamka, umekufa. Hiyo ndio siri pekee duniani. Alafu katika kushuhudia maneno, kushuhudia ti maneno. Penye maneno kuna meno.
maneno.
Kuna meno. Siwezi kuwa kibogoyo nikawa na maneno. Lakini nina meno na ndio maana nina maneno. Na siku zote mchimba kaburi hachoki mpaka apate mwana ndani. Na siri ya maiti ni ya mkoshaji.
Hatari sana.
Lakini salama.
Bana, ni hatari lakini ni salama. Bana, hivi kuna huwa una mwalimu wako ambao huwa unakaa naye anakufunza baadhi ya vitu?
Mimi nilipoanza kusema sikuwa na mwalimu. Nilianza kuita mama, nikafuatisha papa, Afu mtu wa kwanza niliita mdunia alikuwa ni kaka yangu. Na leo ndio huyo hapa kaoa.
Bana, tuna bi harusi, yani bi harusi na baba harusi hapa. Kwa hiyo bana, hivyo vitu ambavyo tunavizungumza hapa wanasikia na huenda na baba harusi naye tujaribu kuongea ongea naye kidogo, sijui kama atatukubali. Hivi bi harusi na baba harusi atakubalia leo?
Baba harusi hawezi kukataa, maana ni mtu anamsapoti mdogo wake sana.
Hawezi. Tutaangalia. Niambie kuhusiana na sherehe, namna ulivyoiona, uitikio, kile ambacho ulikuwa umekipanga ndivyo kilivyofanyika au kuna sehemu kidogo hakujakaa sawa?
Shughuli gisi nilivyoipanga, wasikwambii binadamu wasiokuwa na wivu sio binadamu, na binadamu wasiokuwa na oga basi hajapumua. Nilikuwa na oga, nasema kwa nini hichi kitu kilikuja ghafla? Maana hii harusi ya kakangu ilikuja ghafla. Ilikuja, niliambiwa hii harusi ilikuwa ni siku ya kwanza. Waliniambia siku ya kwanza baba harusi atafunga ndoa siku ya Ijumaa. Lakini nikakaa, nikasema mimi ni mtu wa watu. Mimi ni mtu wa watu, afu nikakumbuka nina nyota ya umeme. Nimetoka kwenye maji, lakini ukinishika na maji unarushwa.
Kushika na maji nyota ya umeme.
Narushwa. Nina nyota ya umeme.
Fafanulia kidogo hiyo hapo. Maana mimi unaona kama umeniweka njia hapa.
Unaona mimi niko aje? Yaani nikwambie mimi kama mimi ni mtu mwenye naweza nikawa nimekaa katika jamii, mtu akaniongelea na hanijui,
Ili hali ya kujua.
akaongea yule de papa iko hivi hivi, lakini mimi kivyangu najijua mwenyewe. Hasikwambii mtu ananijua, najijua mwenyewe.
Kwa hiyo hakuna binadamu ambaye anakujua wewe isipokuwa wewe mwenyewe ambaye unajijua.
Mwenyewe ndio ninayejijua. Jinsi unavyoniona hivi, situmii kilevi cha aina yoyote ile. Sinywi pombe, sivuti sigara, sivuti bangi. Mimi waga natumia shisha tu. Lakini katika shughuli nasema de papa ni mlevi, anatumia bia, de papa anafanya nini, lakini niko natural. Mimi kama mimi, katika damu yangu hakuna kilevi cha aina yoyote ile.
Tofauti wako na watu wengine uko wapi?
Tofauti wangu na watu wengine, kwanza mimi mama yangu katuzaa wanne. Umoja. Katuzaa wanne. Alafu mtu mmoja, lakini hivi tumebaki watatu.
Bana, wewe tukikutazama ni wewe ni watatu, wa pili, wa kwanza?
Mimi kwetu ni watatu.
Wewe umebaki ni
Hapana, mimi yani ni watatu, nyuma yangu pako umoja, lakini anaishi South Africa. Ndio dada yangu anaitwa Maya Safina.
bana, tuambie sasa kitu gani ambacho maana tunamezoea misondo, watu wana mitazamo tofauti tofauti. Sio kila mtu ambaye anaamini kwenye msondo. Kuna watu ambao wanazungumza vibaya msondo, wanasema kwamba ni unafunza vibaya. Kwa upande wako wewe, nataka kujua msondo, faida zake na hasara zake.
No, unaona katika maisha mtu atakwambia msondo unafunza vibaya. Unajua siku zote mtu anaongeleaga simu nje, lakini haijui ndani ina jiga ngapi. Lakini katika maisha wanakwambia bata ukimchunguza hutomla, hauwezi ukamla. Lakini msondo haufunzi vibaya. Msondo una maana nzuri, ni ngoma za asili. Ni ngoma za asili. Unaona katika maisha kwa mtu mwenye amezoea kuchafua wenzake, kama hivi utasikia views zinatembea, utasikia habari mbaya zinatembea, msondo ule walicheza uchi, walivua. Lakini kama mtu uko na akili timamu, utaona kama uko mwanaume rijari, utaona hata mke wangu, hata mpenzi wangu ninayetoka naye, tukiwa ndani tukitaka kufanya tendo la mapenzi, kuna aibu fulani na kuaga, aje huyu mtu ataenda kuvua katika humati wa watu, avue nguo, hicho kitu akitakujia utakuwa uko nini muelewa. Lakini ukiwa jogoo hapandi mtungi, utaongelea tu vibarazani, useme oh, walivua nguo ile shughuli, watu walivua nguo, walifanya nini, lakini shughuli, mtu asikudanganye, shughuli watu wanacheza kama walivyocheza, mtu anacheza na nguo yake, ila furaha ikizidi ndio pale watu unaona pako mimbo wanaimbaga, wazimu wangu ukinipanda tanguo nitavua, nivue muone, lakini hutovua. Unafanya system kama unataka kufanya nini, unataka kuvua lakini huvui. Sasa ninachopenda jamii nielewe, isipendi kuongea kitu chenye haijui.
Na mara nyingi Inafikiaga kweli Msondo watu wanavua nguo au inawaga ni story tu? Maana mimi sijawahi kushuhudia kitu kama hicho.
Ni historia tu, kama gisi mimi nilikuwa nimesema siku ya kakangu nitavua nguo. Na nina muda kuvua nguo kweli. Kwanza niko mweupe, nina mistashe, nina garde de love, afu niko mwembamba, niko romantic.
Romantic.
Ni mtu ukiniona unasema tu niko sexy. Afu lakini kwa kusema eti nivue nguo hapa siwezi.
Una sehemu yako
Nina sehemu yangu ya kuvua nguo na nikivua nimevua.
wapi hiyo? Wapi hapo?
Si ushasema nina sehemu yangu.
Sehemu yako hatuifahamu.
Ya, sehemu yangu mimi
Kama ni chumbani, bafuni.
bafuni nitavua nguo, chumbani nitavua nguo, alafu pako ile special private penye ninaweza nikavua nguo nikakata 45 minutes nimevua nguo. Kweli. Nipo najiachia.
Umejiachia. Mende zinaona
Tuache mende. Na yupo anayeniona.
nani?
Siwezi kujua.
Kujua?
Tuongelee harusi.
Ah, sawa sawa. Eba tutambulishe baba harusi. Nadhani mama harusi watu wamemuona, lakini tutambulishe baba harusi.
Baba harusi ni kakaangu mimi kipenzi.
Tu watu kamera, yani tupeleke kwa baba harusi mwenyewe.
Nataka kumtambulisha baba harusi, jamii nzima imshuhudie. Anaitwa Alex Ramson, mwanaume mtamu, aishi hamu. Aishi hamu. Platform Show.
Platform Show.